Karibu sasa mtazamaji, na tuelekee viwanjani ambapo timu ya taifa ya soka Harambee Stars hii leo wamekamilisha mazoezi yao ya mwisho kabla ya mechi za mwisho ya kufuzu kwa Kombe la Dunia mwaka 2026 dhidi ya Burundi na Ivory Coast. Timu hiyo inatarajiwa kumenyana na Burundi mjini Bujumbura siku ya Alhamisi kabla ya kusafiri hadi Abidjan kucheza na mabingwa wa Afrika Ivory Coast wiki ijayo. Kocha mkuu Benni McCarthy alionyesha imani na utayari wa timu hiyo akisema wachezaji wako katika ari kubwa na wamedhamiria kupata ushindi katika mechi zote mbili. Kwa sasa Kenya inashika nafasi ya tano kwenye kundi F kwa alama 9 na alama 11 nyuma ya vinara Ivory Coast. Huku mechi za mchujo zikikaribia hatua za mwisho, Harambee Stars inalenga kuandikisha matokeo bora katika mechi zilizosalia, wakitumai kuimarisha msimamo wao katika kundi hilo na kuweka hai ndoto yao ya Kombe la Dunia.
We're not here to do favors for anyone, so for us, we go in there to play a match against a team that we want to win. We want to earn 3 points, and that's our task, our objective. And for us to lose, we have to lose to a team that we knew we had no opportunities, no possibilities of winning the game. That's the only way.
I believe it's another opportunity also still to rebuild the squad, to get exposure at this level, because the fixtures for us, they are dead rubber clashes, but we still want to have a positive impact on the last two games.